Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Snapchat. Kuna hizi picha za kizombi zombi hizi. By the way ni picha ambazo ameposti kwa kutumia Snapchat. So kule kuna vitu tofauti tofauti ambavyo unaweza ukavitumia picha ukatoka kizombi zombi na nini. So yeah, kama hapa ambavyo inaonekana lips zake ziwe zimekuwa kubwa hovyo hovyo na nini, Tanasha kaposti, lakini bado ni mzuri tu bado ni mzuri eh. Kwa hivyo ndio hivyo picha na nini, na hapa akaja kaandika kwamba by the way hizi aliziposti kipindi huko Dubai, so ameweza hapa kwamba ameweza kuandika kwamba still stranded. Maana yake ni kwamba bado wamekwama kuhusiana na issue nzima ya usafiri kwa sababu usafiri wa anga uliweza kuzuiwa kutokana na yale mafuriko ambayo yaliweza kutokea. Kwa hiyo ile mvua kubwa ikasababisha usafiri wa anga pia uweze kusimamishwa kwa muda mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa. Kwa hiyo alikuwa kule na ndio hivyo akawa ameandika kwamba bado amekwama kuweza kutoka Dubai kurudi kwake Kenya. So ndio hivyo akawa ameposti hizo picha. Nadhani hapa alikuwa airport. Nadhani hapa alikuwa airport. Lakini hapa pia alikuja na kusema kwamba all in all alhamdulillah, kwamba Bwana yote kwa yote anamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia hapa akaja tu akaandika kwamba new boarding time saa 11 alhamdulillah. Lakini pia alikuja hapa, kuna ujumbe hapa Tanasha Donna Oketch aliuandika. Siuoni tena bwana, sijui umeenda wapi, lakini ni mtu fulani hivi ambaye anaandika sana kuhusiana na mambo ya Mungu, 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 Mungu muda wote. Kitu kizuri sana. Rudia kumfahamu, kumjua Mungu, kumfuatilia Mungu, kitu kizuri na kumtangaza pia Mungu, au sio? So ndo hivyo, na hapa akaja tu akaandika kwamba just locked the best deal of my life this year is ours, my Donali Tali, my Donali Taz, my Donali Taz, my Donalitas. Haya bwana, akaweka kimoji cha love, akaweka pia kimoji cha pesa. So anasema huu mwaka ni wetu wale mati Tanasha Donna Oketch. Lakini pia hapa akaja akaandika kwamba pale Mungu anapofunga mlango mmoja, basi jua kuna mwingine mkubwa zaidi ya huo uliofungwa umefunguliwa. Anasema when God eliminates toxic, he welcomes prosperity. So ndo hivyo, ni baadhi tu ya jumbe mbalimbali ambazo kwa anaziandika Tanasha Donna Oketch. Lakini pia akaja akasema thank you God for all talented people in the world.
The most beautiful of all time, Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ, Donna, you look so beautiful. Akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Akaja akasema hii ndo peace inayojielewa. Akaja akasema face done. Akasema kwamba honey you look so fire. Akaja akasema Donna peace inayojielewa. Akasema kwamba umependeza sana Tanasha. Akaja akasema kwamba our Kenyan queen. Akasema kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Akaja akasema so cute Tanasha. Akaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Akaja akasema our gorgeous queen. Kwa sababu kwamba our stunning beautiful queen. Akaja akasema pia kwamba Mama NJ, our Kenyan butter, pure bliss. Huyu akaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Huyu akaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba Kenyan queen. Huyu akaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Huyu akaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba love is beauty. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana Tanasha? Kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha, I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen, mashallah. Yakaja anasemaje huyo? Yakaja akasema mari safi chitoto, mi nampenda sana T kiukweli, kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha. Yakaja akasema our Kenyan queen Donna. Yakaja akasema beautiful baby. Yakaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Yakaja akasema kwamba she absolutely gorgeous, kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Yakaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Yakaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Yakaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful. Kwa sababu kwamba happy to see you mama NJ. Kwa sababu kwamba nakupenda sana mama NJ. Kwa sababu kwamba you are the reason, anasema kwamba you are the reason Zari's boss lady did away with Simba.